Just imagine hii hapa pia ingekuwa ni kwa ajili ya Kajala. Watu kama mshaanza kusema mapema tu mnasema eti Makonde kalogwa hapa, mngemwacha kweli? Bana, sasa hivi tunategemea vitu vingi juu ya ujio wa gari hii hapa ya Makonde. Ni nini ambacho amekizungumza? Ni gari ya aina gani? Lakini pia ina thamani zipi? Unaitizama Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba. Make sure that unazungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down, cause mimi siko peke yangu, niko na wewe sahi hapa. So twende sawa ndugu yangu, kutokea popote ambapo unaitizama Chamarawana hii hapa. Shout out kibao pia kwa kwamba unatutizama place yoyote ambapo unaenjoy saa hii hapa. Inategemeana tu vile ambavyo wewe una feel happy, mimi na enjoy pia. Asa hii hapa ni miongoni mwa Black Elephant, cause jeshi bwana, wewe unafahamu kama ndiyo tembo ambaye tuko naye sasa hivi. Yani achana na wale tembo ambao wako porini huko, tuko na tembo yetu town hapa, huyu hapa, lakini pia ni mwanajeshi ambaye ana jeshi lake pale Konde Gang, bwana, Konde Music Worldwide pale ndipo anapopatikana Elephant huyu hapa. Sasa hii hapa ni Black Elephant, na Harmonize amekuwa na hizi tabia sasa hivi za kununua magari na kuyapa majina, cause sasa hivi kama nilivyokupanga na kukufahamisha kwamba tuko na Kajala 1, lakini pia tuna Kajala 2, na sasa hivi tuko na Black Elephant. Hizi ni aina ya gari ambazo zinajulikana kama V8 na ni gari zenye thamani, of course ni gari zenye thamani kubwa tu cause gari hizi gharama zake, mfano hii hapa unaambiwa ni takriban shilingi milioni 300 za KTZA Tanzania. Pesa hizo hapo sio madafu tena, ni pesa mingi tu ambazo Hamo amekuwa na spend. Sasa juzi kati bwana, nakumbuka Chibu aliandika kitu fulani pale kwenye Insta story yake, watu wakasema ni kama alikuwa anamkumbusha Makonde au kumpigia dongo hivi kwamba just tuwe makini kwenye matumizi yetu. Yani alikuwa anazungumzia kwamba unapotumia pesa uwe zinalingana na kipato ambacho unakiingiza. Vijana wengi wanapenda kutumia pesa mingi out of income. Unajua, yani ni tofauti na vile ambavyo vyanzo vyao vya mapato vinakuwa vipo, yani hawazingatii kabisa. Nafikiri ilikuwa ni dongo hivi kwa Makonde, na niliona pia ujumbe zenu ndugu zangu, wajumbe kupitia press za maoni hapo down, mlikuwa mnazungumza sana kwamba kupitia pesa ambazo Hamo amezifanya hapa katikati, alikuwa anatumia pesa mingi of course kuweka mabango na vitu kama zile pale, analipa kodi kubwa kwenye nyumba yake, lakini tena tukaona amenunua hizo range mbili. Kwa watu tukaona kama amekuwa anatumia pesa rafu sana kiasi kwamba ni kama amesahau kama kuna maisha baada ya haya matumizi ambayo yeye alikuwa anayafanya, ukilinganisha pia na vyanzo vyake vya ambavyo sisi tunavifahamu, cause kwa show moja ya Harmonize sidhani kama analipwa hata milioni 70 ukilinganisha na vile ambavyo yeye anatumia. So just imagine gari hii hapa tunaambiwa ni milioni 300 hivi, ndio pesa ambayo ameweza kuitumia kuinunua. Ni show ngapi za Makonde mpaka unapata gari hii hapa? Lakini kwa sababu ni mtu ambaye yuko na business zake zingine, ni balozi wa makampuni kibao pia, and anamiliki wasanii wake kama kina Ibra na nini, vyote ni vyanzo vya mapato. Kwa hiyo huwezi kujaji sana biashara za mtu. Watu wana vitu vyao bwana, maybe kuna vitu vingine ni vya siri kabisa wewe uvifahamu. Ana pesa zake ambazo anaingiza kwenye platforms, kwenye mitandao huko ma YouTube, ma wapi, kwenye streams za kudownload huko. Kwa hiyo Makonde yuko vizuri bwana, anajua kile ambacho yeye anakifanya. Watu wengi huaga hawana doubt kwa vitu ambavyo anavifanya mtu kama Chibu, mfano kununua kitu kama Rolls Royce. Unajua tu kama jamaa anaingiza pesa kwenye vitu vingi sana. Yuko na Wasafi Bet, yuko na Wasafi FM, yuko na Wasafi Radio, yuko na vitu vyake vingi of course, yuko na lebo yake, yuko na hivyo na makorokoro mengi. So huaga hatujaji sana. By the way, inakuwa ngumu unafikiri kwa mashabiki wa Hamo kuamini kama pesa zinaingia mingi kiasi hicho kutokana na vyanzo ambavyo watu wanavifahamu. Kwa hiyo ni kama bro huenda anajitutumua sana, lakini pesa ambayo inaingia haifanani na matumizi ambayo anafanya. Enjoy sasa hivi kwa kuiona hiyo Black Elephant ambayo huenda itakuwepo miongoni mwa gari ambazo zitakuwepo kwenye msafara wake. Hizi gari bwana anatembelewa kurungwa sana, unaonaga serikalini huku wanapita nazo mawaziri na vitu kama hizo hapo, lakini sasa hivi Makonde yuko nayo pale nyumbani kwake. Yuko na fikiri hii ni V8 kama ya tatu hivi I think ya tatu, ziko mbili pale, itakuwa ya tatu hii hapa. Kwa hiyo yuko vizuri braza yetu huyu hapa from Mwanazambaza kutoka kwa Mama Jeshi. Na Kukumbusha pia kwamba baada ya kumnunulia Kajala zile Range mbili, pale katikati alikuja akamnunulia mama yake Harrier nyingine nyeusi, akasema mama yake anapenda sana Harrier, kwa hiyo that's why amekuwa anamnunulia sana hizo Harrier. Hajui kwa nini anapenda sana Harrier, lakini huenda angekuwa anaweza hata kumnunulia V8. And alifanya hivyo nafikiri baada ya watu kuona unanunua gari sana kwa ajili ya Kajala, afu bi mkubwa kumetulia tu bro. Amewahi kununua Harrier mbili, moja ilikuwa ya mzee wake yule pale, nyingine ilikuwa ya mama yake. Kwa hiyo nafikiri hamna kitu ambacho kimeharibika. Nakumbuka nyumbani kijana wetu. Itizame Hot Chamber wakati wote. Kazeni wako ni Samba.